Ni aje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Comment za watu kwa Wema Sepetu bado zimekuwa ni nyingi sana. Tumetoka kukuletea taarifa kwamba bwana aliweza kuposti tangazo hapa kwenye akaunti yake ya Instagram la jinsi ya kupona haraka baada ya kujifungua kwa njia ya upasuaji.
Okay. Okay.
Unaona bwana, lakini sasa hili tangazo lake naona watu bwana wameligeuza na kuanza kumwambia maneno ambayo sio mazuri, au sio?
Kana una mtoto wewe, hauna mtoto, hujazaa wewe, mara umejulia wapi haya, wewe umefanya nini nini, wewe unazaa lini? Kwa mambo ni mengi sana kiukweli, kitu ambacho sio kizuri
Wema Sepetu ameposti tu hiyo picha alafu anakuja kusema kwamba jinsi ya kupona haraka baada ya kujifungua kwa njia ya upasuaji au operation. Zingatia haya: moja, kula mlo kamili ili kurejesha afya na maji ambayo husaidia kupata haja kubwa kwa urahisi. Mbili, jitahidi kutembea ili kupunguza uwezekano wa kuganda kwa damu na kupata magonjwa mengineyo. Tatu, omba msaada kwa marafiki au familia kwa usaidizi wa mtoto ili kupata muda wa kupumzika. Nne, iwapo patakuwa na mabadiliko yote, basi mjulishe daktari wako unavyojisikia kiakili na kimwili ili kupata ushauri na faraja. Tano, dhibiti maumivu kwa kunywa dawa kwa wakati, lakini pia unaweza ukamfuata Blossom Parenting kwa ushauri zaidi.
zaidi. Okay.
Sasa unajua wadada hawa bwana, unakuta mdada ana experience sana ya uzazi hata hajazaa kwa sababu mdogo wake, mkubwa wake, mama yake, shangazi yake shagajifungua na akaona na akawa anamsaidia.
Yeah. Nakaona anamsaidia anafanya nini hivyo, unaweza ukaipata ya
Kwa experience unakuta nayo, lakini watu wanadhani kwamba experience mpaka
mtu ajifungue.
yasa kwamba wamejuaje wakati hujazaa? Acha uongo bwana. Kwa sababu kwamba utampata tu mtoto wako pia. Kwa sababu kwamba wamejifungua lini Wema Sepetu au unatudanganya? Kwa sababu kwamba umeajulia wapi hayo Wema Sepetu? Kwa sababu kwamba wafundishe na jinsi ya kupona haraka baada ya kutoa mimba. Kauli mbaya.
Zile kesi zile za kwamba alitoa mimba ndo wanamwambia kwamba je, unawafundisha wafundishe na swala la kwamba ukitoa mimba unaponaje kwa haraka chapu na mara moja.
Ni mbaya sana hiyo.
Sio vibaya, sio vizuri jamani, mtu kumwambia unajua sio kama anapenda, unajua ni ustaa sometimes. Ndio maana nasema kwamba wengi wame be inspired baada ya Zari the Boss Lady kuwa kwanza kudate na Mondi afu akazaa watoto afu tena akaonekana watoto watano, lakini bado uzuri wako pale pale. Ndio maana TEAM Zari anasema kwamba hivi Zari ndo akafanya wasichana wa kibongobongo wale mastar star wa kike kwanza ninyi kwa wanazaa.
Mbona Hamisa alizaa kabla ya Zari?
Yeah. Kabla Zari kuingia kwa Mondi.
Fantasy. Fantasy mbona alikuwa naye?
Alikuwa naye. Kwa hiyo manake yeye kutoa mimba, huwezi jua sababu huwezi pekee kufanya hivyo. Unajua wanawake wengi wanafanya hivyo, japokuwa inafikia watu wanaanza kujilaumu, wanaanza kujutia, hakupenda kufanya hivyo.
Kwa sababu kwamba umekosa topic nyingine ya kuwasilisha tangazo. Kwa sababu kwamba I think Wema Sepetu is expecting a baby.
Muda si mrefu bora hata wewe unahisi vitu vizuri. Hizi tetesi zipo siku nyingi, japokuwa yeye mwenyewe aliulizwa akakataa, akasema kwamba hapana, mimi si mjamzito, lakini watu wanaamini ni mjamzito. Tusubiri, Mungu atakuwa ametenda.
Kwa sababu kwamba wamejifungua lini au ni theory tu bila practical? Kwa sababu kwamba wewe utazaa lini Wema? Kwa sababu kwamba da kama tayari madam tuambie tulete mabeseni bwana.
Tujiandae. Wajiandae kutoa mazawadi maniaje. Jiandaeni, jiandaeni jamani, na yeye wakati wake ndio umefika. Mwaka 2022 ikawa ni mwaka wa historia katika maisha yake, kama wengine walivyokuwa walivyosherehekea mwaka jana hivyo, naye huenda mwaka huu ikawa ni yeye kwa mastaa. Hatujui star mwaka gani, wa star gani mwaka huu anatuletea zawadi ya mtoto, huenda inaweza kuwa ni mwanadada wa Wema Sepetu. Tukaeni kwa kusubiri.
Kwa sababu kwamba tunasubiri wa kwako jamani, kwani wanaume hakuna huko Tanzania? Huyu unaonekana yuko Marekani sijui.
Okay. Tutakuwa hata Kenya.
Kwa sababu kwamba kwani huko hamna, mbona we bado hujazaa? Umeingia saa kwamba aliyekupa wewe ndo kamnyima Wema Sepetu. Si ajabu kama una mtoto huyo sio wa kwako. Nenda kapime DNA ndo utajua.
Kama ni wako au si wa kwako.
Kwa sababu kwamba Mama Rukia Sepawize, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia na wewe. Kwa sababu kwamba wanaume wa daa bwana ameshindwa kabisa kumpa mimba Wema Sepetu, na bado Wema Sepetu mwang'ang'ania hao hao tu. Njoo mkoani huku tukushangaze.
Njoo tembea tembea na ubadilishe na mazingira. Nenda hata kijijini kabisa kule unatafuta, kuna wazee ambao wana dawa nyingi sana. Kama labda kizazi chako kimefungwa kitafunguka, kama kuna nini unatumia madawa mengi ya kutosha. Mwisho wa siku utabeba mimba tu, usijali.
Sasa kwamba Wema Sepetu naomba umblock huyu mtu. Kwa sababu kwamba usikute hata dada zako hapo ulipo hawana watoto. Unadhani kubeba mimba ni kitendo? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema Waebrania 3:13-4 anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Okay. Washerati na wazinzi.
Mungu atawahukumia adhabu.
Adhabu.
Kwa sababu kwamba huu utakuwa ni mwaka bora kwa my sister Wema Sepetu. Tuseme insha Allah Mwenyezi Mungu atamjalia mtoto. Kwa sababu kwamba nakuombea one day upate furaha na wewe ya kuitwa mama in any ways Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba mimi sitaki kuongea sana, Mungu atakusaidia upate hata mtoto mmoja tu anatosha. Kwa sababu kwamba nakuombea huu mwaka utuletee ka baby. Anasema kwamba tunakupenda sana Wema Sepetu, tunakuombea mema kila kukicha. Allah ana sababu, atawashangaza watu na hawataamini.
Siku zote. Ikifika wakati ambao tunasema kwamba ambao ni wakati sahihi wa Mungu, hawatawashangaza watu na hawataamini na mtashangaa kweli. Sema hey, na Wema Sepetu wote walikuwa wanamsema, walikuwa wanamdhihaki, watapata aibu kwa sababu atakuwa tayari na yeye katolewa kwenye ile jina la wasiokuwa na watoto, atakuwa naye tayari.
Wema kwamba hawa wanaokupa haya matangazo wanakutakia dhambi kwa wananzengo dadangu. Sasa kwamba jamani, najua wengi mmeitafuta ile akaunti yangu. Okay, tangazo kumbe. Kwa sababu kwamba tell them Wema Sepetu. Umeingia saa kwamba hongera sana shogangu Wema Sepetu. Anasema kape jina Masumbuko. Mashallah, kazuri kweli kweli katoto kako.
Watu wanafiki. Yaani kwamba yeye hajaelewa au yaani hajasoma maelezo yale, amwangalia tu hivi anasema Wema tayari ana mtoto, akabidi aandike na kuandika comment.
Kwa hiyo
Katoto kako.
eti kape jina Masumbuko.
Nimesumbuka sana. Haya bana.
Kwa sababu kwamba sawa, tunasubiria wako na wewe, endelea kujiombea dua. Kwa sababu kwamba na wewe unazeeka, zawa kwako sasa. Kwa sababu kwamba au sio madam, umeamua kutufundisha, si ndio? Kwa sababu kwamba darasa zuri sana madam. Kwa sababu kwamba wewe utazaa lini? Kwa sababu kwamba sawa, Mungu akusaidie na wewe, kwamba sawa akusaidie na wewe, huyo Blossom Parenting kwa kweli, maana hadi vitoto vya juzi vinalea watoto.
Watoto.